Cha Umoja wa Kina Mama Kasulu kinachofahamika kwa jina la ITY kimefanya ziara ya kutembelea hospitali ya wilaya Kasulu alimaarufu kama Mlimani na kutoa vitu mbalimbali ikiwemo sabuni, mafuta.
Leo siku ya Jumapili tarehe 12 tumefika hospitali yetu ya wilaya kuja wilaya ya Kasulu kuja kuwaona watoto ambao wamelazwa. Kwa chochote kile ambacho tutakachokuwa tumejaliwa ndio hicho ambacho tutakuwa tumekileta hapa. Itambue thamani yako mwanamke. ITY ni kikundi ambacho kinagusa jamii kwa ujumla ambayo imetuzunguka, magereza, wapi tunaweza, pokote kule huwa tunafika kusaidia, ila kwa leo tumependelea kufika hapa hospitali ya Mlimani kwa mara ya kwanza, tulikuwa hatujawahi kufika hapa. Kwa sasa idadi ya wanachama tuko wanachama 45 na vitu tulivyofanikiwa kuvileta hapa, tuna maziwa ya Nido kwa ajili ya watoto wale ambao wana utapia mlo, tuna sukari, tuna mafuta, tuna sabuni, tuna pesa pia mkononi na nguo pia na juisi.
Kwa majina anaitwa Edita Yohana Vubuka, ni muuguzi mfawidhi hospitali ya mji Kasulu. Nilipata taarifa ya ujio wa ITY ambao ni Itambue Thamani Yako wa Mama siku ya wiki iliyopita. Tukaja tuka identify watu ambao ni wahitaji tukiwa pamoja, lakini pia nawashukuru wote kwamba leo wamefika. Tunapokea vitu hivyo walivyotuletea. Kwanza vitatusaidia kwa sababu tuna wagonjwa ambao wana uhitaji mkubwa, lakini pia kuna wengine ambao hata kama hawana uhitaji bado wakipata itawasaidia sana. Kuna watu wana shida ya dawa, wana shida ya vifaa tiba, wana shida ya vitu vingi sana, lakini kwa ujio huu tunaamini watapata mafuta ya kujipaka, watoto wataenjoy na juisi, lakini bado watakunywa maziwa wenye utapiamlo. Tunashukuru sana kwa sababu wamegusa kule ambako ndiko tunakuhitaji.
Wito wako ni upi kwa jamii hasa na vikundi vingine ambavyo viko mtaani hapo wilayani Kasulu?
Wito wangu, vikundi vingi vinatakiwa kuonyesha kitu alichonacho kwa jamii, lakini pia uwepo wa kikundi iwe faida pia kwa jamii. Tunaamini humu tutakutana na wamama wengi watajifunza na watafurahi kwamba kumbe kuna wamama wenzetu wanafanya vitu vikubwa, na wao wanaweza wakaruhusiwa na wakatamani sana kujiunga, kwa sababu wako watu tofauti tofauti. Kuna wengine wanaweza, kuna wengine hawawezi, lakini hata kama wanatokea vijijini bado wanaweza wakafika wakaintroduce hiki kitu na bado wakafanya vizuri.
Niliporudi hapa tena wakamfanyia tena operation, wakaniandikia referral, nikaenda Bugando. Bugando walimfanyia tena operation. Kwa hapa nimesubiria tena operation nyingine ya pili.
Ulikuja mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11.
Mwaka jana, mwaka juzi?
Tarehe 27.
Elfu mbili na ngapi? Mwaka jana ni 2022. Ndio ulikuja 2022.
Maana huyo ana mwaka na miezi 4.
Walipokuja viongozi ndio waliuliza kwamba nani anaweza akahitaji msaada zaidi. Tukaona huyu alikaa muda mrefu anaweza akapata msaada, kwa sababu namna ya unajua mtu akiugua matibabu, safari anaenda Kigoma, Maweni, anaenda Bugando, yani kiuchumi bado haiwezi ikawa sawa. Afu ni wa muda mrefu sana. Kwa ndio maana wakasema sasa unaye watamwangalia kwa upande mwingine kwamba watakachomletea angalau kitofautiane na cha wenzake.
Na mlimpokea akiwa na shida hiyo, alivunjika mguu.
Yeah, alikuwa na shida ya kuvunjika mguu.
Aidha, ziara hiyo haikuishia hapo. Waliweza kukutana na watu wenye mahitaji maalum na kuwapatia vitu mbalimbali na kufurahi pamoja, bila kusahau kunywa na kula pamoja.
Mlichokifanya hiki ni mara chache sana kuona vikundi vya kina mama vinafanya hivi. Tumezoea vikundi vya kina mama ni kugawana kwenda kwa kwanza kutafuta vitenge. Hatujazoea kuona hivi vitu. Kwa kweli mimi niwapongezeni sana. Na niseme kama kuna kitu mlipatia ni kuja kunialika. Lakini na kitu ambacho Mungu amenisaidia ni kunikumbusha nije. Nikakumbuka. Mimi niahidi kabisa kwamba sitawaangusha kwenye eneo. Yaani mimi nimejionea kwa macho, na mimi nikiwa Kasulu bila dharura nitakuwa nashiriki. Kwa sababu kilichofanyika hapa ni ibada.
Ya leo nimealikwa hapa, maneno nilionayo, napenda sana kuwatia moyo akina mama kwa sababu ni vitu nilikuwa sitegemei kama Kasulu hii vipo, lakini pia ambacho nimekuja kuona ni fursa kwa akina mama ambao wapo kwenye kikundi cha ITY. Hivyo napenda kuwasihi pia akina mama wengine Ikiwezekana wajiunge. Kuna fursa nyingi sana ambazo ziko mbele yao. Wewe kama hauoni mwanamke ulioko pembeni, ninakusihi uweze kujiunga kwenye kikundi hicho cha ITY.